Mtu anayetumia madawa au mteja anaweza kakaa miaka 2 bila kufurahia tendo la ngono au kufanya ngono na kwake ikawa sawa tu, kwa sababu mlango wake hisia unakuwa umefubaa.
What?
Hivyo kaka, najua umenielewa.
Wanasema kuna mabilionea waga wanatumia, mbona eti sijui ni ule msafi, huu ni mchafu, ndio maana wana tupe hiyo.
Listen, kwenye madawa yako aina nyingi. Huo wanaosema msafi ni unga, ni cocaine.
Na ni kweli ni salama?
Na hakuna sumu iliyokuwa salama kaka, kwa sababu hiyo ni sumu pia. Kwani hao wanaokufa Marekani wanavuta, si wanavuta nyeupe? Hao tunaosikia mastaa wote wanaokufa Marekani, kuanzia wakina Whitney Houston, mwanae, au wacheza mieleka, mastaa wote ambao tunawasikia DMX ambao yamewakuta wote hao, wote wanakula nyeupe hiyo ambao wanasema kwamba safi.
DMX.
Sasa mbona wamekufa?
Oh yes, LivenaGee kwa mara nyingine tena. Naomba ni switch hii mwanga. I don't know kama ni upi mzuri. Yeah, I think this one. Eh? Yeah. Yeah, so kama nilivyokuambia niko na Fanani na Fanani tayari ameshakuwa tayari kabisa kwa ajili ya kupiga story. Hii ni LivenaGee, sehemu ambayo tunapata experience kwa wale watu ambao wamepitia yale walioyapitia, na tukisikiliza somehow inaweza ikatusaidia sisi kupona ama kupata taarifa ama maarifa. So namsubiri Fanani ajiunge na mimi, na kama ndo unajiunga na mimi muda huu, Fanani huyu alikuwa ni ndio mmoja wa waasisi wa kundi la HBC, Hard Blasters Crew, ambalo anatokea Professor J. Hawa ndo walimpokea Professor J baada ya mmoja wao kusafiri. So tutaongea kidogo na kuhusu HBC, lakini Fanani tayari yuko hapa. Nisikupotezee bando lako ili tuweze kuanza tuone Fanani. Brother, kwema?
Kwema kaka, habari za leo?
E bana, kwanza brother Fanani, mimi ni kushukuru sana kwa kukubali kuwa na mimi kwenye hii session. I really appreciate, bro.
Asante sana. Na mimi pia nikushukuru kwa kuweza kuona umuhimu wangu na kuweza kunitafuta katika hili jambo ambalo tunakwenda kulizungumza.
Fanani, wewe ni legend. Watu wengi wanaweza wakawa watoto ambao wameanza kufuatilia muziki juzi kati wanaweza wakawa wakisikia HBC wanamjua Professor J tu. Tupe background kidogo mtu aelewe huyu Fanani ni nani tunaongea naye.
Fanani kwa jina la mshahara naitwa Eleuteri Msiagi. Ni mwanzilishi, mmoja wa waanzilishi wa kundi la HBC au Hard Blasters, na pia nilikuwa group leader katika kipindi chote hicho wakati Hard Blasters tunafanya kazi, kundi ambalo tulikuwa tumelianzisha miaka ya 90 na tukafanikiwa kutoa album kadhaa miaka ya nyuma, ila album ambayo imeweza kuacha nyayo, album ambayo imeweza kufanya mapinduzi na kufanya sisi tutambulike katika ukubwa wetu ni album ya Funga Kazi ambayo tulifanya mwaka 2000 ambayo ilikuwa na nyimbo.
Hivi ngoja kwanza, ile album ilikuwa ni ya mwaka 2000 au ilikuwa ya 99?
No, ile album ni 2000, ndio maana imeitwa Funga Kazi 2000. Ni kwamba tulifanya production kuanzia mwaka 99, lakini release ikafanyika 2000 as a target.
Okay.
Ni kwamba tuliandaa kwa sababu ya millennium.
Oh yeah. Sawa. Ilikuwa ni Millennium. Unakumbuka promise iliyokuwepo kipindi kile mwaka 2000, Fanani? Hebu niambie wewe ulikuwa ni mtu mzima, ulikuwa kwenye sanaa. Mwaka 2000 ilikuwa ni millennium, wengine wakawa wanasema dunia ndio inafikia mwisho. Nadhani unakumbuka 2000 ilivyokuwa na vitu vingi miaka ile. Wakati ulikuwa mwaka, unakumbuka mwaka 2000 ulikuwa na picha gani wakati ungedhania tungekuwa hapa?
Kwa kudra ya Mwenyezi Mungu, Mungu ndo anayejua kesho yetu, unajua.
Yeah.
Na kuna mengi yanakuwa yanatokea kama hiyo kipindi hicho, wengi walikuwa tunahisi kwamba dunia ndio inaelekea mwisho. Tulihisi dunia inaelekea ukingoni, lakini wataalamu wa mambo wengi walikuwa wanajua dunia bado kuisha, kwa sababu kuna mambo yanatokea kila baada ya miaka 10.
Yeah.
Na kama utakuwa makini kutizama utaona tumemaliza miaka 10 hii, tumeingia saizi 21, pita saizi kuna maisha mengine mapya tunaanza kuishi. Yaani kila baada ya miaka 10 kuna aina fulani ya maisha itabadilika, kuna jambo linaweza likatokea. Kwa hiyo yote kwa yote tunakuwa tunamtegemea Mungu, najua. Kwa sababu hata hapa nilipo mimi sitarajii kama ningekuwa hapa, mimi nilikuwa najua labda ningeshakufa na madawa. Lakini ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu si wanadamu hatujui kesho yetu kaka.
Hivi Fanani, tuanzie hilo hilo la madawa ambalo ndio limetuweka hapa, na wiki hii imekuwepo mambo mengi ya Paul Nzongo. Kuna contradiction pia kuhusiana na hawa watu, kama ili jambo ni jambo la kuliweka public. Kuna vitu vingi vya kujadili na kuhusiana na haya mambo tunavyoyapeleka kama jamii, kwa sababu hili ni tatizo real, sio tatizo la entertainment, ni tatizo linalotokea watu maarufu tu kama kioo cha jamii, but haimaanishi kwamba ni jambo inabidi lipelekwe hivyo hivyo ki media. So niambie Fanani, Kuna mtu wewe unavyochukulia drugs, kuingia kwenye drugs na matumizi ya drugs na kila kitu, kwa sababu tumeona hata kuna watu wanamlaumu AY, kuna mtu wanalaumu mbona hamfanyi kitu, hamfanyi kitu. Drugs ni jambo binafsi ama ni jambo la public? Wewe umeface?
Swali zuri sana. Swali zuri sana. Na nimelipenda kwa sababu litaweza kutupa mwangaza. Litatufungua akili na kuweza kujua tunadili nalo vipi. Mtazamo wa watu wanalichukulia drugs ni binafsi. Utafikiri huyo Paul Nzongo au mimi Fanani unga nilikuwa nautengeneza ndani mwangu. Tunasahau kwamba katika nchi yetu yenyewe haya madawa hayalimwi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaingia kutoka nje. Kwa hiyo kuingia kwake ndani ina maana kuna sehemu mianya iko wazi. Kuna sehemu njia zipo. So wakulaumiwa sio aliyetumia. Je, ushajiuliza aliyeingiza? Je, ushauliza serikali ambayo itakiwa idhibiti usiingie ukaingia ukamkuta raia wake? Kwa hiyo unakuta njia ni nyingi. Hili swala sio binafsi, hili swala ni la jamii. We as a society tunahitaji tusimame pamoja katika kuhakikisha tunawasaidia hawa watu au mnatusaidia sisi. Lazima tukumbuke kwamba mteja sio mhalifu, ni mgonjwa anayestahili kusaidiwa, na amepata huo ugonjwa au hayo maradhi kutokana na mianya ya jamii, kwa sababu mpaka anaingia kwenye madawa jamii ilikuwa inamuona, mpaka madawa anaingia kwenye jamii, jamii inajua, na mtaani tunajua kabisa anayeuza ni fulani, lakini bado serikali ya mtaa inajua, mjumbe anajua, lakini hao wote hawakuchukua hatua zinazostahiki kuhakikisha huyu muuzaji anachukuliwa hatua. Kwa hiyo swala sio personal, ni swala la jamii nzima kukaa pamoja, kushirikiana, kwa sababu ni vigumu unajua kuzuia madawa yasiwepo, ila elimu pia ikipatikana itasaidia watu kutokwenda kwenye madawa. Tatizo kubwa ni kwamba elimu haipo ya kuhusiana na mihadarati, haijafika kwa wahusika kwa wakati sahihi. So ni jukumu letu sisi kama wanajamii na nyinyi watu wa media kupaza sauti, kutafuta zaidi suluhisho kuliko kuhukumu, kulalamika. Umeelewa? Malalamiko ambayo mimi mengi naona labda ni chuki tu, kwa sababu wengine naona wanamlaumu Paul Nzongo, lakini nikiangalia deep down kwamba wanachukulia kwamba alikuwa analinga wakati uko star, kumbe sivyo. Ukiwa star sio kila mtu utaongea naye bro. Ukiwa uko kwenye platform kubwa, sio kila mtu utachat naye au kila mtu anaweza akawa karibu na wewe. So kama alikuwa hayuko karibu na wewe au alikuwa anakuavoid kwa sababu zake binafsi, saizi akiwa na tatizo sio, yani huna mamlaka ya kumhukumu, ila jukumu lako wewe kama jamii ni kumsaidia.
Yeah. Exactly. Thank you so much kwa hiyo hicho ulichokishare Fanani. Kitu kingine ambacho ningependa pia utuingize ndani, kwa sababu wewe umeexperience hiki kitu, umepitia matumizi ya madawa yakakuathiri, unafahamu vijana uliokuwa nao ulikuwa unawaona na wengine sasa hivi najua unawasaidia. Jana pia tulishindwa kufanya interview kwa sababu uliniambia kuna mambo haya ulikuwa unashughulikia kijana mwingine. By the way, iliendaje ile kama ungependa kushare?
Ile ilienda sawa. Ilienda sawa, ni majukumu tu na changamoto za kazi.
Okay.
Unajua unapokuwa uko
Yeah, maanake Fanani ndo unachokifanya sasa hivi.
Yes, mimi saizi na rehabilitation yangu inaitwa Arise and Shine Recovery Center kwa ajili ya kuwasaidia.
Unasaidia vijana.
Ni jukumu ambalo huwa tunahitaji sana msaada wa jamii kwa sababu pekee yetu hatuwezi. Kwa sababu pale unakaa watu let's say 10 kutoka katika familia tofauti, wameishi maisha tofauti, wana tabia tofauti. Alafu mimi na stand kama baba kwenye ile familia. Mbali na familia yangu ya nyumbani kwa mke wangu, ile pia ni familia yangu ambayo mimi na mke wangu tunaipa kipaumbele cha kwanza kabla ya sisi. Umeelewa? Kwa sababu hao ni watoto wa binadamu wenzetu. Kwa hiyo nakuwa na majukumu hayo, ndio maana jana ni changamoto za kawaida tu tulizimaliza, namshukuru Mungu.
Okay, ubarikiwe sana Fanani kwa hilo. So Fanani, tuingize kwenye experience ya kijana anayesikiliza sasa hivi aweze kupata hii experience. Kuna mtu mmoja aliniambia kwamba madawa yanachokifanya ni yanamwathiri binadamu sehemu tatu: yanamwathiri mwili, yanauathiri nafsi, yanaathiri na mindset kwa maana ya ubongo. Anasema ile mwili huwa unatibiwa faster tu, atanyimwa, atapewa dawa, atapewa dozi fulani, wiki mbili utapona. Lakini kinachokuwa kigumu kwa watu wanaotumia ndio ile wanasema teja hawezi kuacha, ni hizi sehemu mbili, mindset pamoja na nafsi. So tuambie, unaweza kuielezeaje kirahisi kwanza hiki kitu mtu akaelewa ni kwa nini watu ni rahisi kurudia, wengine wanakata tamaa kabisa, mtu akishakuwa teja ni teja.
Exactly.
Hizi story nadhani unakutana nazo, lakini kuna wewe ambaye umepona. Ni rahisi au ni ngumu kiasi gani?
Yeah, hakuna urahisi na pia hakuna ugumu. Sawa, hakuna urahisi kwa sababu haikuwa rahisi kuachana na madawa.
Ndio maana huwa tunahitaji msaada kutoka kwa mtu ambaye amepita kwenye njia kama ambazo wewe unaenenda.
Yeah.
Inakuwa rahisi kwa sababu yeye anakuwa anajua kila unachokutana nacho kihisia, kimaumivu, na anakuwa anajua kusaidia katika namna gani. Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba njia sahihi ya kuweza kumsaidia mteja ni mteja mwenzie kumsaidia. Nikupe mfano rahisi tu kwa nini tunasema kwamba mwili anapona haraka. Hicho alichokuambia ni kweli. Unga unapiga sehemu kubwa tatu, unapiga akili, unapiga imani tunasema, ambako ndio hiyo nafsi tunasema sawa, pamoja na nini na hilo swala jingine la kiakili.
Na akili. La akili.
Yes. Sasa mwili ni rahisi, kama vile unavyoona gari lililopata ajali,
Jamani, network kidogo imesumbua hapo, lakini I hope itakaa vizuri soon. Twende na Fanani. Okay.
kurudisha huwa inachukua muda, kwa sababu kwanza mfumo wa akili ndo unaanza. Mwili ukishakaa sawa, mindset inabidi ije ikawe sawa ili imani yako iweze kurudi kwa sawa, kwa sababu tuliathirika kiimani, tulikuwa bankrupt. Ndio maana tulikuwa matatizo yetu tunaona makubwa kuliko ya wengine. Ikiwa na lost, mimi kuchukua simu yako kwenda kuiuza, jambo la kawaida tu, bila kujali kwamba umeinunua kwa gharama kubwa. So tukimaliza kwenye mwili, tunakuja kwenye akili. Mfumo wa akili ukuwa umekaa sawa ndani ya miezi miwili au mitatu, tunaambiwa kwamba utimamu huo unarejea taratibu, na kumtegemea Mungu wa ujali wetu, huo utimamu unakuja unakaa sawa. Then baada ya hapo ndo linakuja swala la imani, kwa sababu programu yetu sisi inatuunganisha na Mungu wa ufahamu wetu, bila kujali wewe ni wa itikadi gani, kwa sababu dini zetu zote zina misingi ya kiimani inayofanana.
Yeah.
So kwa kupitia huyo Mungu ambaye ndio nguvu kubwa kwa imani zetu, yeye sasa ndo anaanza kuturudishia nguvu, tunaanza kupata ile imani inaanza kurudi sasa. Tunavyounganishwa na Mungu, imani yetu inazidi kukua, inazidi kukua, inazidi kukua, na sisi tunazidi kusimama na kukaa katika njia iliyokuwa sahihi, kwa sababu tunaathirika kiakili. Huwa mteja anaathirika kiakili kivipi? Anapokuwa kwenye matumizi, asubuhi ukiamka tu kuna kitu kinaitwa ulazimu, obsession. Akili yako ina obsess. Ikisha obsess, mwili wako unaleta ulazimu, compulsiveness. Hicho kitu kikikutokea kwenye mwili wako, hapo ni lazima uvute. So ubinafsi unaingia moyoni mwako, unakuwa uko tayari kufanya chochote, aidha kuzuru, kuiba, kulaghai au kuumiza mtu, ili mradi upate hela kwa ajili ya kwenda kutibu tatizo lako. Ndio maana nikasema haya ni maradhi, inabidi ya watu wasaidiwe, sio wahukumiwe.
Ase, Fanani, nadhani tunahitaji zaidi ya hapa. Hebu tuende kwenye sober house. Sober house nini huwa kinafanyika? Kuna watu wana theories nyingi kuhusiana na sober house. Kwanza hizo sober house zinajiendeshaje? Ni kitu ni charity ama ni kitu ambacho tupe mwanga kidogo kuhusiana na sober house zinavyojiendesha, na mtu anayetaka kwenda kwenye sober house inabidi apitie process gani?
Ni nyumba za upataji nafuu ambazo waraibu wa aina mbalimbali za uraibu wanakuwa wanakwenda kupatiwa matibabu ya kupata nafuu zao. Nikasema kwamba uraibu uko aina nyingi, japo watu wengi tunajua kwamba ulevi wa madawa tu ndio uraibu pekee. Uraibu maanake ni utegemezi. Kuna watu wanaishi kwa kutegemea bangi, kuna watu wanaishi kwa kutegemea pombe, wengine madawa. Inakwenda mbali zaidi, kuna watu wengine wana sex addiction, kuna wengine wana caffeine addiction, inakwenda mbali zaidi mpaka social media addiction. So kwenye hizi nyumba ambao sisi kibongo bongo tumekuwa tunadili na hizi tatu au nne: pombe, madawa, bangi na hizi pills. Kuna watu wengine pia wana addiction za vidonge hivi vya maumivu. Sawa? Jukumu letu sisi mtu anapokuwa anafika pale, kwa sababu la kwanza, matibabu haya uwezi mtu mwenye addiction huwezi ukayafanya anapokuwa yuko huru, kwamba yuko na uwezo wa kufanya anachotaka au kwenda anakotaka, kwa sababu addiction ina nguvu kuliko nafsi yake. Anaweza akawa na nia kweli ya kutokuvuta, lakini kitendo cha kuwa huru kinamwezesha yeye kwenda kutimiza haja ya moyo wake ambao ni driving force ambayo iko ndani yake. So la kwanza tunawasimamishia utumiaji. Ndio maana kwenye rehabilitation center au hizi nyumba za upataji nafuu watu wanakuwa hawako huru, hawako huru pia kuwasiliana na watu, hawako huru kutoka, hawako huru kufanya movement za nje ya ile nyumba, wanakuwa wako ndani, wako pamoja, wamekaa. Kipindi cha wiki moja mpaka mbili ni kipindi cha detoxification. Ni kipindi ambacho mtu anapata matibabu ya kumsaidia kuondoa sumu mwilini au kumsaidia kutokusikia maumivu yanayotokana na kutokutumia.
Kwa hiyo anakuwa hasikii katika hicho kipindi cha wiki 2. Baada ya wiki 2 zinaanza session za darasa. Tunakuwa tuna vipindi vyetu vitatu. Kuna session ya feeling session ambayo mteja anakuwa anaamka anaeleza anahisi nini. Hichi ni kipindi kizuri kwa sababu mteja huwa hisia zake zinabadilika badilika. Ukumbuke kipindi cha uraibu tulivyokuwa tumegongwa akili kutokana na madhara ya uraibu yalisababisha mlango wetu pia wa hisia ufunge. Na ndio maana mtu anayetumia madawa au mteja anaweza kukaa miaka 2 bila kufurahia tendo la ngono au kufanya ngono na kwake ikawa sawa tu, kwa sababu mlango wake hisia ulikuwa umefubaa.
What?
Hivyo kaka, najua umenielewa,
Okay.
kwa sababu hisia inakuwa imepotea. So anapokuwa amesimama kutumia zile hisia,
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Oh, sorry. Sorry hapo hapo Fanani. Hiyo huo kwenye mapenzi umetugusa wengi. Hiyo hamu inakatwa kwa sababu yale madawa na kufanya unahisi unakuwa kama yana replace mapenzi, unajisikia kama mtu uliyefanya mapenzi.
no, unakuwa una hisia ya kufanya, unakuwa una hisia ya kufanya mapenzi.
Ule utamu unaenda wapi?
Sio utamu unakwenda wapi?
Okay.
Yani usikii hata ule mwamko hashki ya kutaka kushiriki tendo. Na ndio maana listen bro, mimi nazungumza kitu ambacho nimeki experience mimi.
Hey, man.
Sipendi kuzungumza jambo ambalo amelifanya mwingine. Na hata programu yangu inanitaka nizungumze kitu ambacho mimi nimeki experience, sio experience ya mtu mwingine.
Sure. Yeah.
Mimi nilipoingia kwenye madawa ilifikia wakati kwanza unapokuwa unaanza ile inaweza ikawa booster moja ya maana kuliko hata mkongo. Sawa? Kwa umetumia katika siku za awali, kwa sababu inakwenda kufunga milango yako ya hisia. Kwa hiyo utakuwa umesimama vizuri uko hivi, lakini hisia ya ile flavor yenyewe ya utamu ya kufanya ukamu unakuwa iko mbali mno. So unaweza ukakaa hata masaa 2 juu ya kiuno. Lakini baada ya hapo ulevi unavyokuzidi mwilini, hata kupractice lile tendo la ndoa kwako inakuwa ni ujinga au uvivu, kwa sababu utaondoa nguvu za dawa ambazo wewe unazifurahia zinapokuwa mwilini mwako. Kwa hiyo ili nishiriki tendo la ndoa inanibidi niwe na uhakika wa kwamba nikimaliza kushiriki basi nina kete nyingine za unga pembeni. Lakini zikiwa kete hakuna, siwezi kushiriki tendo la ndoa. Inakwenda mwishoni unakuwa huna mpango kabisa na tendo la ndoa, ni kupoteza muda na kupoteza nguvu au kupoteza chaji ya mwili wako ambao unahitaji kila siku. So inakwenda ukiona ya mtoto, hata ukimwona mtu kakaa vibaya, you don't feel the shit.
Okay.
Wewe kitu ambacho kinaweza kukusisimua mwili wako ni pindi unapoona kete ya unga au mwenzio anavuta. Kile ndo kinaweza kasimua mwili wako, ndo kinapandisha hisia zako, kinakufanya uanze kuhangaika kwenda kutafuta hela na kila kitu. Lakini sio kwa sababu umemwona mtoto wa kike kakaa vibaya basi ndo nianze kuhangaika, jamani sijapata mimi nina mwaka, hebu ngoja nihangaike kupata. No, hata kama nitalala naye hapo, I don't care, najali madawa.
Hivi ni sehemu gani uwaga yanakuwa yamekushinda unagundua kwamba hapa nimekuwa mteja? Kwa sababu wanasema kuna mabilionea uwaga wanatumia, mbona eti sijui ni ule msafi, huu ni mchafu, ndio maana wana tupe hiyo.
Listen, kwenye madawa yako aina nyingi, kuna Mandrax, kuna heroin, kuna cocaine. Huo wanaosema msafi ni unga, ni cocaine mweupe huo, hata hii mingine pia ni meupe, lakini hiyo ni cocaine ambayo inapatikana kutoka nchi za Brazil, Amerika Kusini. Brazil ni kama duka, lakini nchi nyingi za Marekani, za Amerika Kusini ndio zinafanya hiyo product.
Yeah. Colombia, Bolivia na yeah.
Wapi wapi wapi. Kwa hiyo wanaleta Brazil kama sokoni. Mataita wanao supply unga duniani wao wanakuja Brazil kuchukua kazi, watu wengine wanatoka pale wanafanya. Lakini ni unauzwa bei mbaya moja. Pili, upatikanaji wake umekuwa ni wa taabu. Kama ukiupata ni hela nyingi unakuwa unatumia.
Na ni kweli ni salama?
Na hakuna sumu iliyokuwa salama kaka. Kuna sumu salama?
Oh yeah.
Kwa sababu hiyo ni sumu pia. Kwani hao wanaokufa Marekani wanavuta, si wanavuta nyeupe? Hao tunaosikia mastaa wote wanaokufa Marekani, kuanzia wakina Whitney Houston, mwanae, au wacheza mieleka, mastaa wote ambao tunawasikia DMX ambao yamewakuta wote hao, wote wanakula nyeupe hiyo ambao wanasema kwamba safi.
DMX.
Sasa mbona wamekufa?
Yeah. Kwa hiyo sumu ni sumu tu.
Yaani mwisho wa yote kaka, sumu ni sumu. Yale sio maziwa useme yakiingia mwilini yanakwenda kujenga mwili. Yale yakiingia mwilini yanakwenda kutibua mwili. No matter how kwamba una kiasi kikubwa cha pesa, yani your downfall will come. Kama sio drug overdose, basi kipato chako kitakwenda, kwa sababu kuna mawili. Unaweza ukawa na hela nyingi sana ambayo ni ngumu kufilisika, lakini unga ukakuua kwa sababu ume overdose. Alafu unaweza ukawa una kipato kikubwa ukafilisika. Kwa hiyo hakuna njia iliyokuwa salama. Madawa sio mazuri katika matumizi kwa sababu yanatuua sisi wenyewe.
Exactly. Fanani mtu ambaye yuko mtaani sasa hivi anahitaji kuja sober house, inabidi awe ni process gani zinafanyika?
So
Inabidi awe na nini na nini?
Cha kwanza mdhamini. La kwanza awe na mdhamini. Sometimes anaweza akawa hana hela lakini ana nia, kwa sababu sisi tunapokea watu wenye nia, kwa sababu dhumuni la wanachama. Ndio maana hapa kuna vitu tulikuwa tunazungumza, ila kutokana na mazungumzo tukatoka kwenye topic. Nilikuwa nimeishia detoxification.
Yeah, exactly.
Sawa? Huko ndo tunafika.
Yeah, tutarudi hapo, naikumbuka sana, niamini, naikumbuka sana.
Kwenye detoxification nimekwambia unakumbuka basi kichwani. Nimekwambia kwamba kwenye hili la kwanza awe na mdhamini ili afike kwangu, na ili ampate mdhamini aje naye kwangu.
Yeah.
Dhumuni letu la wanachama, ili uweze kuwa mwanachama kwenye sober house yetu, kwenye mpango wa ustili wa mihadarati, lazima uwe na hamu ya kuacha kutumia.
Kwa kwanza ni nia.
Kuna mwingine hana hamu nia, na kuna mwingine hana nia. Kwa sababu gani? Unajua madawa yako very tricky. Hili ni tatizo ambalo linakaa kwenye ubongo wako, kama vile ambavyo unamuona jini anakaa kwa mwanadamu. Kama ushawahi kupata hizi taarifa, mnapotaka kumchukua yule mtu kumpeleka kwa mtaalamu, aidha kwa mganga wa kumtoa au kwa mchungaji ambaye ana uwezo wa kumwombea, kwa sababu kwa Mungu hakuna kinachoshindikana, akatoka yule mtu anakuwa na mawenge na hawezi kukubaliana na nyinyi kwenda kule. Lakini ukumbuke kwamba mnayezungumza naye pale sio yeye, ni yule jini ambaye anajua safari ile ya kwenda kule ni yeye kwenda kutoka. Kwa hiyo hawezi kukubaliana. Kwa hiyo kwenye hili swala la nia, we supposed to be very very careful.
Yeah.
Kuna wengine kwa sababu familia ina uwezo, wadhamini wapo, huwa tunasema kwamba tutatumia njia na njama za kumlazimisha ng'ombe anywe maji. Tumempeleka mtoni anywe maji, lakini tutafuta njia na njama aweze kunywa maji. Tukumbuke muhusika ana tatizo la akili, kwa hiyo anaweza akakataa kuja soba wakati ndio msaada wake. Tusiishie hapo. Anapokuwa anakuja soba akapata detoxification, vikaanza vile vipindi vya kwanza, kipindi cha katikati cha saa 10, siku nyingine kinakuwa ni psychological mindset. Kwa hiyo taratibu unaanza kumtoa na kumbadilisha mtazamo, kwa sababu huenda, yes, taratibu, easy does it, taratibu taratibu, kwa sababu mabadiliko yanachukua muda.
Akubali
Tatizo linaweza likaingia kwa mara moja, lakini huwa linachukua muda kufanyaje? Kutoka.
kutoka.
Anahitaji kuelewa. Yes. Kwa hiyo ile psychological mindset inamfanya anakuwa yuko free, anakuwa yuko tayari kupokea suluhisho ambalo tumepanga kumpatia.
Okay. Okay. Kwa hiyo hapo akishakuwa na mdhamini, mdhamini anaweza akawa ndugu, anaweza akawa mtu wa karibu, kila kitu kingine.
Yes. Ambaye atakuwa responsible na yeye, kwa sababu ni mwanadamu. Mimi ninapokuwa nampokea, kuna kesho na kesho kutwa, sijui kesho yake Mungu ameandika vipi. Hivi akinifia mkononi kama sina next of kin wake, ina maana mimi nitakwenda kuzika. Na ndugu zake wasipojua, akija kituoni kwangu akifa, ujue ndugu zake hata kama walikuwa wamemtelekeza watakuja tu kwangu na kudai. Hakuna maiti ambayo haina thamani.
Exactly.
Maiti siku zote inathaminiwa hata kama ilikuwa ni ya mwizi.
Exactly. Ni kitu cha ajabu, ni kitu cha ajabu, lakini tukiache kwa leo.
Yes.
Binadamu tuna mambo mengi sana Fanani.
Sana kaka. Tuna mambo mengi.
Ya mtu anakuwa hai anazurura mtaani, tunamuona anamwaga udenda, tunampiga picha, tunamfanya nini, alafu mwisho wa siku akifariki kila mtu anakuwa na ndugu, watu wanachanga and stuff kama hizo.
Yes. Kweli.
Okay, so akishakuwa na ndugu, akishaletwa hapo, process nyingine zinaendelea, si ndio?
Yes, process zinafuata kwa sababu ada yetu sisi kwenye kituo ni shilingi 300,000 kwa mwezi. Sawa, nakuwa napata huduma zote pale.
Ah, okay. Yeah.
Lakini pia wasiokuwa na uwezo mimi napokea.
Ah, okay.
Mimi nimepokea pia watu wasiokuwa na uwezo wako mtaani, yote katika kuwasaidia, kwa sababu mimi nimepita huko kaka.
Oh, yeah.
Najua maumivu na machungu ya hili tatizo. Ndio maana nimejitolea kutoka kwenye kilindi cha moyo wangu kuhakikisha nasaidiana na nasaidia jamii kwa namna ambavyo mimi naweza, kwa sababu ndio shukrani ya pekee ambayo naweza kuifanya kwa Mungu wangu, kwa sababu sijaweza haya kwa nguvu zangu kaka. Ni Mungu amenisimamia, ni Mungu ameniwezesha.
Definitely. Twende kwenye session ya pili baada ya pale, ukitoka kwenye wakati wa kwanza wa ile nani orientation uliotuambia inayofuata.
Yes. Yes, nilikwambia kwamba baada ya feeling session ambapo mtu anakuwa anaeleza hisia zake, ameamka vipi, huwa tunakuwa tuko wengi. Kuna mwingine ana mwezi mmoja, mwingine ana wiki mbili, mwingine ana miezi mitatu, mwingine sita. So huyu ambaye ana muda mchache akitoa hisia zake, wale waliomzidi ambao wameshapita muda wake, mara nyingi zile hisia zinakuwa zinawiana, kwa sababu yote tatizo letu ni moja na suluhisho letu ni moja. Kwa hiyo pale kwenye feeling session unakuwa ni muda wa kumpa michango, sio ushauri. Muda wa kumpa michango, ina maana itakuwa jukumu lake yeye kuitumia ile michango kwa ajili ya kufanyaje, Kupambana na hisia zake.
Michango ya kimawazo hapo.
Watampa matumaini, watu watampa uzoefu, watu watampa ujasiri, itategemea na hisia aliyokuwepo nayo. Kipindi cha kinachofuata tena ni kipindi nimekuambia cha darasa la kawaida ambalo mara nyingi huwa linatumia programu yetu, linaweza ikawa ni psychological mindset au linahusu uelewa na ufahamu wa tatizo la madawa. Unajua tunatumia madawa wengi, lakini sio wote tunajua how effective haya madawa yapo mwilini mwetu, yanafanya kazi gani, yanatuumiza wapi, yanatupelekesha wapi.
Yeah.
Na ndio maana tukishaingia kwenye recovery baada ya muda tunakuwa tunajutia mambo ambayo tuliyafanya nyuma, kwa sababu tuliyafanya pasina utashi wa akili zetu. Na ndio maana nasisitiza kwamba watu sisi ni wagonjwa, tunastahili kusaidiwa na sio kuhukumiwa. Kwa sababu nikikumbuka nyuma, hakuna mtu kaka, wakati tuko shuleni, wakati walimu wanatuuliza what are you going to be Grayson? I am going to be a drug addict. Nobody says so. Hakuna aliyewahi kusema hivyo.
Exactly, man.
Tulisema tutakuwa mapilot, madokta, lakini hii yote ni harakati ya maisha.
Sure, bro.
Life has so many turns, ways and means, turn and shorts nyingi, downs and falls.
Yeah.
Na katika haya tunayopitia sisi tukiwa kama wanadamu hatutakiwi tuhukumiane. Inatakiwa tupeane ujasiri, inabidi tupeane mkono, tuinuane, tusaidiane pale inapobidi, kwa sababu leo kwa huyu, kesho anakuja ni mwanao. Tomorrow is your own daughter bro.
Exactly. Yeah, exactly, bro.
Utafanya nini?
Yeah, ukikuta
Na mara nyingine hizi hukumu huwa zinaturudia pindi ambapo nilikuwa na uwezo wa kusupport and I didn't do so, kwa sababu unaona kwamba madawa ni jambo la jamaa kujitakia. So next time inakuja kwangu, alafu anakuwa mwanangu, nitaibeba vipi? Kwa hiyo tunahitaji nafasi ipo ya kurudisha matumaini kwa jamii, nafasi ipo ya kuisaidia jamii, nafasi ipo ya kuishi pasina kutumia madawa ya kulevya kaka.
Bila kuondoa ile nani yako ya point kwamba ni jambo la kijamii, kama mtu binafsi ukikutana naye, kwa kumalizia, Fanani, kijana sasa hivi ambaye either yuko kwenye mazingira hayo, kwa sababu mazingira yetu vijana ni yale yale, inategemea tu kwamba unaingia huko, wengine wanaingia, wengine hawaingii. So kama anakusikiliza sasa hivi Fanani, unaweza ukamwambia maneno gani kuhusiana na hili jambo?
Yeah. Mimi kwanza nikiwa kama msanii ambaye ni kioo cha jamii, naamini kwa kuingia kwangu kwenye madawa, wako vijana ambao mimi ndio nilikuwa icon wao, mimi ndio nilikuwa role model wao, wao pia wakaweza kuingia kwa kunipitia mimi. Cha kwanza, hawa vijana ambao wanatuzama sisi katika upande huo wa sanaa, waangalie ya kwetu mazuri, waige vile ambavyo vitakuwa bora, kwa sababu sisi kama wasanii tuna maisha yetu pia. Wasitaki kugeza mpaka maisha yetu. Tunaweza tukawa tuna deliver package nzuri ya kazi ya mziki, lakini upande wetu wa maisha huku haya mengine yatakuja tu kwa wakati wake. Na jambo jingine la msingi, jamii unajua inawanyoshia sana mkono wasanii. Mimi sipingi kwenye hilo, kwa sababu sisi kama wasanii tunatakiwa tuiweke jamii kwenye hali iliyokuwa bora. Lakini unapokuwa unaona kuna wasanii tumeingia kwenye madawa, basi amini kwenye jamii, jamii imeathirika mara 10 ya wasanii unaowaona, kwamba kuna wateja wengi nje ambao hatuwajui, a lot of them, kuliko idadi ya wasanii tunaowaona. Kwa hiyo tunahitaji nguvu ya jamii kushikana mkono kusaidia. Kama hichi kituo ninachokiendesha mimi, nakiendesha kwa nguvu zangu bro, na mimi nimetoka kwenye recovery, nategemea na kiasi gani cha pesa cha kuweza kusaidia watu.
Yeah, I hope wadau wanasikia.
No, I don't have money.
I hope wadau wanasikia pia.
Yes.
No.
The only thing I have ni moyo wa kujitoa, moyo wa shukrani ambao unatokana na kile Mungu alichonifanyia. So natarajia wao kunishika mkono, tushikane mkono tuweze kukiokoa hichi kizazi. Hakuna mwingine atakayekuja. Tusitarajie kwamba Yesu atashuka kuwaokoa au Mtume Muhammad. Mtume Muhammad na Yesu ametuagiza sisi kuonyesha upendo kwa hawa wenye uhitaji. Kama tunakwenda makanisani na misikitini, basi tuwaangalie hawa wenye uhitaji tunawasaidia vipi. Hawa ndio Yesu, hawa ndio mtume. Tunapokuwa tunawaacha, baadaye tutakuja kuulizwa, tuliwaona watu wenye uhitaji tuliwasaidia vipi? Au tuliwasimanga? Tunahitaji kushika mkono na kurudisha matumaini kwenye jamii kaka.
Fanani, nisiongeze kitu, nadhani hii session imewasaidia wengi, tumejifunza mengi kuhusiana na madawa, na I hope nitakapokutafuta itakapohitajika, tutazidi kuwapa watu hii elimu. Nadhani ni muhimu sana kaka.
Ya kaka, cha msingi tu watu waweze kufollow account yangu kwenye Fanani Sober House. Kuna mengi ambayo nahitaji tuzungumze, kuna mengi kwenye account yangu, watu wakifollow tunaweza tukakaa tukasaidiana, kwa sababu najua huko nje kuna wengi wanahitaji kusaidia, lakini hawajui namna ya kutupata au namna ya kusaidia. So wakija kwenye account yangu ambayo ni ya Sober House, tunaweza tukapanga mipango mizuri na mazingira mazuri ya kuwasaidia wenye uhitaji kaka.
Exactly. Eh bana, shukran sana, na kwa mara nyingine tena niseme asante kwa hii session, kwa kukubali kufanya hii session, na I really appreciate bro. Mungu akubariki sana brother.
Asante. Asante sana nawe kaka.
LivenaGee.